Tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC imeanza kampeni zinazolenga kuzima ufisadi miongoni mwa wanafunzi wa vyuo vikuu kote nchini. Kampeni hiyo inalenga kuweka uadilifu, nidhamu na uwajibikaji. Samahani mpenzi mtazamaji, na inalenga kuweka uwajibikaji kwa wanafunzi wanapojiandaa kuingia katika soko la ajira. Evans Auma na kina cha taarifa hii.
Samaki mkunje angali mbichi. Tume ya kupambana na maadili na ufisadi nchini EACC imeanzisha kampeni kuhamasisha wanafunzi wa vyuo vikuu kwa lengo la kudhibiti ufisadi nchini ambayo inasalia kuwa donda sugu.
Main objective is to empower the youth to actively engage, advance transparency, and unite against the corruption. Therefore, today's event will focus on the role of the young people on integrity matters, raise awareness about corruption and its impact to the country.
Kampeni hiyo inanuia kukuza maadili, nidhamu na uwajibikaji miongoni mwa wanafunzi wanapojiandaa kujiunga na soko la ajira.
We are urging you to come up with the new ideas, especially we are faced with the issue of dealing corruption, which is perpetuated through digital means, the cryptos, the blockchains of this world. Like yesterday, if you read the newspapers, the government systems were attacked by those hackers. So we want you to come up with new ways of dealing with corruption in the digital space, because now we are living in the digital space.
Kutokana na ongezeko la ubunifu wa kidijitali kama vile cryptocurrency, tume hiyo inatoa wito kwa suluhu bunifu ili kukabiliana na ufisadi wa kidijitali.
You are our hope for the nation going forward. Please, as we age, we've made mistakes. Please don't do those mistakes. Embrace this initiative where we are calling on you to unite to have a corruption-free nation going forward. Fair go is our mantra. Be fair in what you do, in what you think, in what you say, and that way corruption will not come near you.
Kando na kukamata na kuwafungulia mashtaka wale wanaokabiliwa na ufisadi, tume hiyo vilevile imewekeza katika mbinu za kuzima ufisadi nchini.
Appreciation of that recommendable speeches from
Auma Evans, runinga ya KU, Nairobi.